Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Zuchu ameweza kulipuka kwa shangwe baada ya kupokea taarifa ya Diamond Platnumz kufanya kazi na Ciara kutoka kule nchini Marekani, ambapo tunaona hii ni kolabo nyingine kali ya mwaka huu ambayo Diamond ataenda kuifanya mwaka huu. Na pia Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story akaandika woyo mabebi huyo Diamond Platnumz, ambapo Ciara alieleza vitu vingi sana kwenye kile kipindi cha The Breakfast Club ambacho kinarushwa kule nchini Marekani, kikiwaalika mastaa wakubwa, ambapo alialikwa star Ciara ambaye tunaona alifunguka mambo mengi sana, na tunaona hii ni collab ambayo Watanzania lakini pia mashabiki kutokea pande zote wamekuwa wakisubiri kwa hamu kuona ni Diamond atafanyaje katika hii kazi mpya, ambapo kwa namna moja ama nyingine inasubiriwa kwa hamu, kwa sababu tunaona Diamond alishafanya kazi na Wamarekani kibao. Hapa nataka kuwekea list ambao alishafanya nao kazi. Kwa mfano tunaona Rick Ross alishafanya naye kazi kibao cha Waka Waka, pia alifanya kazi na Omarion, lakini pia tunaona alifanya kazi na usio na mshikaji mmoja kutoka kule nchini Marekani Ne-Yo. Alishafanya naye kazi, lakini pia alishafanya kazi na Alicia Keys kutoka kule nchini Marekani. Alishafanya kazi na Morgan Heritage, kundi hili ambalo lipo kule maeneo ya Marekani, lakini pia alishafanya kazi na mastaa wakubwa sana kule nchini Marekani. Kwa hiyo sasa hivi inasemekana kwamba kuna kolabo kadhaa ambazo zitakuja kutoka. Ambapo ukiachilia mbali na hii kolabo ya Diamond kufanya kazi na Ciara, tunaona kuna kolabo nyingine ambayo itakuja kutokea. Kolabo hiyo ni ya Trey Songz pamoja na Fabolous, ambapo hawa wote ni wasanii wanaotokea kule nchini Marekani ambao ni legend, ambao wana kazi kubwa ambayo washawahi kuifanya kipindi cha miaka ya nyuma. Lakini pia Diamond pia imeonekana kabisa kwamba kuna kazi mpya ambayo atakuja kufanya kazi mpya na Trey Songz ambayo itakuja kutoka hivi karibuni. Hasa tunaona Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufurahi na ameweza kurepost hiyo posti ambayo iliposti na WCB Wasafi ikielezea jinsi ngoma hii itakavyotokea. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuriposti, aliweka pia katika upande wa Insta story. Zuchu akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika kwa upendo kabisa na kwa mapenzi ya dhati, ambapo tunaona kitu kilichotokea ni kwamba Zuchu amefurahia kuona Diamond. Kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba watu wamefurahia kuona Zuchu akifurahia Diamond kufanya kazi na Marekani Ciara, ambapo akaweza kaandika I'm so proud of you, keep soaring lion. Jamani kweli jitihada wajada, au sio? Hapa kaka hashtag Swahili Nation, ambapo Diamond nao pia akaweka hapa emoji ya kopa. Maanake ni kwamba amefurahishwa na kitendo cha Zuchu kumpost kwa mapenzi ya dhati kwa sababu ni mke wake. Kwa hiyo akaona aweze kusupport na kuweka au sio hiyo caption kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo watu wengi sana wamekuja kutoa maoni yao kupitia hilo jambo, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba ni furaha iliyoje, ambapo tunaona Diamond Platnumz au sio akaweza kuweka hiyo comment yake, ambapo wengi wameona kabisa kwamba ni kitu kizuri. Mmoja kaandika hongera sana Diamond, umeonyesha uvumilivu na ukomavu, umekuwa hiki kitazidisha baraka kila mfanyalo. Maanake kila unalofanya yeye na Zuchu maanake inazidisha baraka. Mwingine anasema kwamba we ni big ila sometimes unazingua. Wasanii waliopita mikononi mwako ndio wanawatawala game kwa ukubwa, ila issue ya Mbosso ulipiga nje. It's like unawaambia watoto wanajua mimi ni baba yenu, wewe ndio umewatengeneza, wamekuwa hivyo walivyo. Ni kama mchezaji umempiga kawa fundi, hata kama kakuzidi, you need proud yourself. Haya mambo umemwandikia is bullshit. Umefanya Makubwa zaidi. Anyway, bora Ciara kule wale wakongwe Fabo na Trey wale wangetake advantage. Ulishafanya mapiano una yule mshikaji. Tunahitaji kitu kipya with the same standard au zaidi. Lazima iwe new idea. Ukija na mapiano utajikaba, wataanza kulinganisha na ile. Anyway, au sio? Ujumbe umeeleweka kabisa akitumia Diamond. Mwingine akaja hapa, watasema Diamond kamlipa ili aseme hivyo. Ehe, au sio? Mwingine anasema true but they don't know is that American is monetized and you can't pay other artists to speak good about you, they speak it on their own free will. Maanake huwezi kumlipa msanii ili kuweza kukuzungumzia wewe, ni kitu ambacho ni kigumu sana. Mwingine akaandika kwamba Zuchu pia proud of you. I'm so proud kwa shabiki yako Zuchu, yani hujui tu. Mwingine akaandika kwamba haujui. Mwingine sema we love you Ciara. Mwingine sema we are so proud of him. Lakini pia ukiachilia mbali na hii caption ya Zuchu, pia Diamond akaandika I am excited, na kutagi Ciara pale na kuweka clown, ambapo The Voice akaja hapa akaweka akaandika lion. Mmoja akaandika umeelewa, umeelewa, mwingine hujaelewa kitu bro, ndio maana umeandika lion. Mwingine akasema huyu Millard Ayo akaweka emoji ya Simba na step. Mwingine akaandika kwamba Elmando akaandika bigi, umetisha sana, ukiwaambia hawakuelewi kabisa bro, acha wajionee. Mwingine WCB akaandika WCB for life. Aristote akaweka Simba, Lil Ommy akaweka fire, huyu bila Diamond tusingemjua mpaka sasa. Akisema Ciara, wewe ndio usingemjua, wengine tunamjua kitambo. Mwingine akasema kwamba it must be a hit song, East Africa to the world, mad respect Simba. Maanake ni kwamba hii lazima itakuwa ni hit song kwa sababu tunaona watu wengi walikuwa wanatarajia kuona kolabo kali ya Diamond. Kwa hiyo tunaona ndo kitu kinachoenda kutokea sasa hivi. Mwingine anasema big excited. Mwingine sema Tanzania please respect Diamond Platnumz 100%, kwamba Watanzania wamheshimu Diamond 100%. Mwingine akaandika mlisema Dia na mwenye wivu nani? Akamalizia na emoji ya kucheka, ambapo tunakumbuka ile caption ya Diamond akisema kwamba hana uwezo wa kumuonea wivu Mbosso. Mwingine anasema kwamba msanii pekee Tanzania, wengine ni watumbuizaji tu. Mwingine akaandika 4 vibe. Mwingine akaandika kwamba Simba umetisha. Hii collab ya moto tayari ipo trending top, shout out Simba. Kwamba hii tayari ishakuwa trending tayari. Ndio maana Diamond apendage dharau na watoto wadogo. Hongera brother, we ulishashindikana. Manake hawezi. Mwasema you are not comparable. Bro, keep it up repeating Tanzania to the world. Manake hauwezi kulinganishwa mtu yeyote, kwa hiyo anaibeba Tanzania mabegani. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.